Jina langu Ziana Mlawa, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu, Wizara ya Nishati. Kufuatia maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yenye kauli mbiu ya usawa, haki na uwezeshaji kwa wanawake, labda mimi nizungumzie sana eneo langu la kazi kwamba kupitia kauli mbiu hii sisi kama wizara tumeitekeleza sana eneo hili. Ukiangalia kwanza kwa upande wa idadi ya watumishi, wanawake wako 82 na wanaume wako 145. Kwa uwiano huu unaona kabisa kwamba kauli mbiu hii imefanyiwa kazi ipasavyo, na hata ukiangalia kwenye idadi ya wa members wa management kwamba jumla tuko 12, lakini hadi kwa kipindi hiki sasa hivi wanawake ambao waliopo kwenye management ni watano na wanaume 7. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa wizara kauli mbiu hii tumeitekeleza na inatekelezeka sana. Nikiwa kama msimamizi wa rasilimali watu, pia ninasimamia maslahi ya watumishi. Nichukue nafasi hii ni wa encourage wanawake wenzangu ambao tuko hapa wizarani, pamoja na majukumu yetu ambayo tuliyokuwa nayo, lakini tukiweza pia na sisi wenyewe kujiwezesha katika kazi zetu, zinatujengea sana confidence kwenye kufanya kazi. Unajua, unapokuwa na financial independence unakuwa na more confidence kwenye kazi yako. Sio mbaya tukaendelea kujiwezesha, sio mbaya tukaanzisha ujasiriamali ambao ujasiriamali huo tusichukue muda wa ofisi tukafanya hizo kazi za ujasiriamali. Hapana, tunaweza tukatengeneza a system ya kuwezesha kwamba huku unafanya kazi zako, lakini una system ya kusimamia ujasiriamali wako. Na kwa kufanya hivyo utaweza ukapata, itakuongezea kipato, na once unapokuwa una kipato, yani hata akili yako ile ya kufanya kazi unajua inakuwa uko vizuri, unakujengea confidence. Kwa hiyo unaweza kutekeleza majukumu yako vizuri.